Yaani napoleta nguvu ya Mungu na uhalisia wa Mungu katika maisha yao naonekana mshamba.
Akamwambia Mungu, ikiwezekana jibu hitaji langu. Alipokuwa anaomba kimya kimya.
Ndo kama hivyo tumemalizana na Bwana Thomas Daniel. Tunaendelea upande wangu wa kushoto pia ninaye mwingine anaitwa Edru Kiwelu. Pata kumfahamu basi. Karibu Mr. Edru Kiwelu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji popote pale unaponitazama. Kama ulivyosikia, naitwa Edru Kiwelu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniweka Tanzania, na Mungu akubariki.
Okay, sawa. Hebu tuambie blaza, siku ya leo umeipokeaje?
Namshukuru Mungu kwa kunipa siku hii kama zawadi, kwa sababu kuna watu ambao walitamani kuiona lakini hawajaiona, lakini mimi amenipa kama zawadi, kwa nimeipokea vizuri, na hasa kwa siku ya leo Mungu amenipa neema ya kufika kwenye tamasha kubwa kabisa la ndugu yangu Adam Chitanda, nami nimeona ni bora niweze kuja kushirikiana naye ili tuweze kumsifu Mungu na kisha tuone kile ambacho Mungu anatamani kuzungumza na sisi kupitia sifa na kuabudu. Sawa.
Okay, sawa. Umejipangaje kwa wewe kama wewe binafsi?
Nimejipanga vizuri, nimejipanga vizuri kimwili, nimejipanga vizuri kiroho, na nyimbo zangu mimi ni za kuhudumia wananchi ama washirika, na nimejipanga vizuri sana kuhakikisha wale waliokuja na magonjwa basi magonjwa yaweze kupona, waliokuja na shida wanapokuja kwenye ibada hii, si ibada kama vile ibada zingine za lakini ibada hii ni ibada ya kiroho. Kwa hivyo tunakuja kuhudumia maisha ya watu kiroho zaidi. Kwa mtu aliyekuja na matatizo mengi, aliyekuja na maswali ambayo hayana majibu kwenye ibada hii atapata majibu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana mimi pamoja na ndugu yangu Daniel Thomas kuhakikisha ya kwamba watu wanabarikiwa na wanamuona Mungu kwa namna tofauti. Wakitoka hapa hawatatoka kama walivyoingia. Mungu atabadilisha historia za maisha yao. Yeah.
Okay, Bwana Andrew, tofauti na huduma, Edru Kiwelu ni mtu wa namna gani?
Edru Kiwelu ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida tu kama hivi unavyoniona, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunafanya, lakini zaidi nimekuwa mhubiri wa Injili na hubiri kupitia kuimba, lakini pia na hubiri hii ya kawaida. Tembea sehemu mbalimbali, tunalingana na Biblia vile inasema. Kwa hiyo nafanya hizo huduma mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi ni mtu wa hivyo, ni kuhubiri Injili kupitia kuimba na kuhubiri Injili kama wengine wanavyofanya. Niko hivyo.
Okay, sawa. Unahubiri Injili kwa njia ya uimbaji na njia ya kwenda kuhubiri. Umekuwa mchungaji ama imekuwaje? Tuweke wazi hapo.
Mimi si mchungaji, mimi ni mwinjilisti, kwa sababu ofisi ya kichungaji ni kuchunga. Sasa mtu anayeenda kuna tofauti ya hizo huduma, kuna mtume, kuna askofu, mwinjilisti, kuna mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kuchunga, lakini mtume kazi yake ni kupanda makanisa na kumwachia mchungaji yeye kwenda kusalisha mahali pengine. Kwa hivyo mimi ni mwinjilisti, naenda nikihudumu sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado sijakuwa mchungaji na sitazamii kama nitakuwa mchungaji kwa sababu hizo ofisi sioni kama ndani yangu ipo. Yeah.
Aya, sawa. Ni changamoto zipi ambazo unapitia nazo kwenye huduma yako ya uinjilisti?
Changamoto ni nyingi sana. Tunapoihubiri Injili, unajua ni bora sana kutaja jina la bia ama ni bora sana kutaja jina la uzinzi na nini, lakini ukishamtaja Yesu ndipo ugomvi unapoanzia. Yaani ugomvi unaanza hapo, watu hawataki kusikia jina la Yesu. Kwa sababu gani? Jina la Yesu unapolitaja kwa kumaanisha kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, lazima kuna kitu kibadilike. Kwa hiyo unapotaja jina la Yesu katikati ya mtu ambaye hajui jina la Yesu, unaleta ugomvi kati yako na huyo mtu. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata, lakini pia tuna changamoto ya kumove kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Bado Mungu haja tubariki kivile kupata maybe tuseme vyombo na usafiri na vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto. Wakati mwingine tunaenda sehemu nyingine ambazo ni miji ya kidini, yani watu wana udini, kwamba mimi labda ni Mroma, ni Catholic, mimi ni KKKT, mimi sijui ni mnini. Kwa hivyo unavyoenda watu wanaona kama huyu ameleta dini mpya, lakini hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa, bila kujua kwamba sisi tumelileta jina la Yesu peke yake, hatutangazi dini ya mtu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi peke yangu napitia.
Aya, sawa. Na kwenye upande wako wa huduma ya uimbaji, ni changamoto ipi ambayo unaipitia sana sana?
Changamoto, unajua kizazi cha sasa ni kizazi ambacho kwanza hawamtaki Mungu. Ni kizazi ambacho wanataka vitu vya Kichina.
Vitu copy, yani ambavyo si vya kimungu. Sasa unapoleta nguvu ya kimungu na mabadiliko, yani mimi naonekana mshamba. Yani ninapoleta nguvu ya Mungu na uhalisia wa Mungu katika maisha yao naonekana mshamba. Na hata kwenye nyimbo zetu unakuta tuna changamoto kwamba nyimbo wanazoimba hao kina Daniel Thomas, kina Edru Kiwelu, kina Mwangila ni nyimbo za kizamani, lakini ukisikiliza vizuri, hata najua utaenda kusikia via hapo ndani tunapoimba, ni nyimbo za kuhudumia, ni nyimbo ambazo zimebeba neno la Mungu, ni nyimbo ambazo zina mafuta, sio nyimbo za juu juu. Tunapoziandika hizi nyimbo tunapewa na Roho Mtakatifu kwa kuhudumia makusanyiko, kwa matakwa ya Roho Mtakatifu kujua kwamba kuna watu fulani wanahitaji fulani. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Kizazi cha sasa ni kizazi cha .com ambacho hawataki nyimbo za kiroho, wanataka nyimbo za furaha za kuwafurahisha. Hata kama wana dhambi uambie tu utabarikiwa. Na sasa sisi hatuwezi kwenda namna hiyo. Kwa hivyo tunapoleta ukweli wa Mungu, changamoto inaanzia hapo.
Aya, sawa. Unawaambiaje waimbaji ambao ndo wa kizazi hiki cha sasa hivi?
Hatuenendi kwa namna ya dunia inavyotaka, tunaenenda kwa namna ya Mungu anavyotutuma, kwa sababu sisi tumeajiriwa na serikali ya mbinguni. Kuna wale ambao wameajiriwa na serikali ya duniani, sisi tumeajiriwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kama tumeajiriwa na Mungu mwenyewe, lazima tukifanye kile ambacho Mungu ametutuma kukifanya. Tukifanya kinyume na hicho, ina maana tunafuta mkataba wa kwetu sisi na Mungu. Neno langu kwao ni kuwataka waimbaji hawa wa kizazi hiki wakae chini na kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba niimbe wimbo gani, na si kubadilisha kwamba amesikia tune fulani ya mwimbaji kutoka South Africa, yeye ibadilisha weke maneno yake. Ni kwenda kwenye maombi, sugua goti, muulize Mungu watu wa sasa wana mahitaji gani. Hilo ndo neno langu kwao. Wasienende kwa namna ya dunia inavyotaka, waende kwa namna mbingu inavyotaka sisi tufanye.
Na kwa kumalizia, unawaambiaje watazamaji wako watarajie nini kutoka kwako?
Mimi nawapenda sana. Kwa sasa nina albamu mbili. Ya kwanza ilitoka mwaka 2007, ilikuwa inaitwa Iteni Jina la Yesu, ilifanya vizuri. Lakini kwa sasa na albamu inaitwa Onekana Leo Mungu. Lakini niwakaribishe tu kwamba mimi ni mtoto wenu. Ndugu watazamaji, ni mtoto wenu. Mnaponitazama pahali popote mlipo, ni Mtanzania kamili, na Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi na nimepewa jukumu la kukuhudumia. Kwa hivyo endelea kunifuatilia kwenye YouTube, endelea kunifuatilia Instagram, endelea kunifuatilia kwenye WhatsApp na mambo mengine. Ninakuja na album nyingine ambayo nitarudi tena kwenye kipindi kama hiki nije niseme ya kwamba Mungu ameniambia nifanye nini. Nitarudi nitakwambia, lakini kaa tayari na Mungu akubariki sana unapotazama kipindi hiki, na Mungu akuhudumie mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kusimama tukaimba pamoja.